Wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuandikia barua klabu ya Simba kuhusu ung'olewaji wa viti uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili. Kupitia taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini wa wizara hiyo, imesema barua hiyo itakayoelekezwa kwa Simba iwanakili na Shirikisho la Soka Tanzania TFF ili gharama za uharibifu huo zilipwe. Vurugu ziliibuka Jumapili iliyopita Desemba 15 mwaka huu katika mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien, ambapo Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja, pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa waking'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi Palamagamba. Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja huo. Baada ya vurugu hizo kutokea Jumapili, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alisema viti 256 viling'olewa katika vurugu hizo. Kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxien walikasirika, wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia, imesema taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Hata hivyo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien alidaiwa kuumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu 156 na machungwa 100 viling'olewa na mashabiki. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.